Mchezo huo wa ligi kuu ya NBC hapo kesho. Karibu Selemani Matola, zungumza na wanahabari, waeleze maandalizi ya kikosi chako.
Asante sana. Cha kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama leo. Cha pili, maandalizi yetu sisi kiukweli yako vizuri. Baada ya kumaliza mechi yetu na Wydad, kiukweli tuliwapa mapumziko ya siku moja wachezaji na tuliweza kuingia kambini kwa kuweza kujiandaa na mechi ya KMC. Tunasema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia KMC ni timu ambayo kiukweli wamekuwa wakicheza mpira mzuri na walikuwa wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo najua na wanapokutana na sisi mechi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa pamoja na ugumu na ubora wao KMC, tuhakikishe tunapata matokeo katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa kuweza kurudisha katika nafasi zetu za juu. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa kweli kweli kuhakikisha lazima tutapata pointi tatu katika game yetu ya kesho.
Asante sana Mwalimu Matola, na nakaribisha maswali matatu kwake. Tafadhali sogea hapa karibu kama una swali ili uweze kusikika, watu wanaotutazama kupitia Azam TV basi nao waweze kukusikia vyema. Karibu sana, karibu sana.
Kwa jina naitwa Athman Kinyambi kutoka TBC. Swali langu kwa kocha, kwenye michezo minane iliyopita imeshinda michezo sita Simba, draw moja na KMC amefanikiwa kushinda mchezo mmoja. Kwa tafsiri ya jumla, maana yake mna wastani mzuri wa kushinda mbele ya KMC. Kuna urahisi kiasi gani kupata matokeo ya ushindi mbele ya KMC?
Ni kweli michezo minane kama ulivyosema, lakini hii ni game mpya inayokuja na ina kila kitu kipya. Ukiangalia KMC tunaocheza nao leo ni ya mwalimu mpya kabisa ambao sisi hatuja kucheza naye akiwa KMC, na ana approach mpya kabisa, na ukiangalia hata sisi vile vile tuna mwalimu mpya kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni game mpya, hatuwezi kuziongelea game zilizopita. Ni game ambayo itakuwa ina ufundi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumechokiangalia, tuangalie matokeo yaliyopita, tunaangalia mechi ya kesho kwamba KMC wakoje katika msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni watu wazuri kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Karibu kwa swali la pili, karibu sana.
Asante. Naitwa Steven Kigora kutoka TBC. Coach, mara nyingi timu ikiwa kwenye mchezo mkubwa mgumu baada ya ushindi au matokeo, mchezo unaofuata unakuwa ni mgumu zaidi kiufundi. Katika hili umeliandaa vipi? Kwa sababu mechi mbili ya Wydad Casablanca mnaenda kwenye kiufundi mnaiandaa vipi kutoka kwenye mechi mbili ya Wydad?
Ni kweli, lakini hatutakiwi kuishi kwa kusema mara nyingi, kwa sababu ukiangalia sisi tumetoka kucheza na Wydad nyumbani kwao, na tulivyofika hapa tulikuja kucheza mechi na tulikuwa tuna mechi moja ya ligi hapa ambayo nafikiri tulicheza na tulipata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sisi kwetu sisi ni muhimu katika mechi ya kesho kuweza kupata pointi tatu ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki tena mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kweli kama ulivyosema hicho kitu kipo na kinatokea, lakini kwetu sisi hatuwezi kukiweka kichwani kwamba tunachofikiria ni kuweza kushinda game ya kesho.
Asante coach, nakaribisha swali la tatu.
Ni kweli tahadhari kubwa ambayo tutakayochukua kama wanavyosema KMC wana wachezaji wengi sana vijana, wana energy, wanakimbia, lakini ni timu ambayo ina process, inacheza sana mpira. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba tusiwape nafasi ya kucheza na kuzuia nafasi zao zote na kuweza sisi kupata matokeo. Wachezaji tutakaokosa leo nafikiri ndio tutawakosa wachezaji ambao watakuwa na matatizo ambao ni Chama na Kapama, lakini timu nzima ipo kambini na wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibisha swali la nyongeza, swali moja. Hatujamuona Selemani Matola karibuni hapa kwenye meza hii. Leo amefika, anatoa nafasi ya swali la bonus. Hakuna. Sawa, mimi nampa nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na mchezo wa kesho.
Cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kutokana na situation ambayo tulipitia nyuma, lakini kiukweli wamekuwa na sisi. Hata ukiangalia mechi yetu iliyopita waliweza kujitokeza kwa wingi. Kitu kikubwa nawaambia kwamba sisi wao ni watu muhimu sana kwetu sisi. Tunawaomba kesho wafike Chamazi waje kutupa support, na sisi tunasema kwamba hatutawaangusha. Tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Asante sana, na sasa tumkaribishe David ili naye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake kuelekea mchezo huu namba 111 wa ligi kuu ya NBC kati ya KMC ambao ni wenyeji na Simba Sports Club ambao ni wageni katika mchezo wa kesho. David, wanahabari wanasubiri kukusikia. Wachezaji mmejiandaje kwenda kuwavaa KMC kesho?
Kwanza nashukuru mpaka kufika siku ya leo wachezaji wote wako salama na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa wachezaji ambacho tumejipanga ni kuendeleza ushindi katika mechi zetu ambazo ziko mbeleni mwetu. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho na kila mchezaji ana morali kubwa kwa mchezo wa kesho.
Asante sana David, nakaribisha maswali matatu kwake, na tafadhali mwanahabari na kuomba usogee hapa jirani ili basi utakapouliza swali uweze kusikika vyema na wale wanaotufuatilia huko majumbani. Karibu sana kwa maswali. Toa nafasi tatu za maswali kwake David Kameta. Karibu sana.
Asante. Ya, ni kweli mechi iliyopita tulitumia nguvu kubwa na wachezaji wengi pia walitumika kucheza. Kwa hiyo kwa mechi hii pia ni mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu saizi hatuna mechi ndogo kama wachezaji. Mechi yoyote kwetu ni kubwa kwa sababu kila mechi saizi tunahitaji kushinda kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna utofauti wowote. Spirit ya wachezaji ni ile ile na morali iko juu kama mchezo uliopita, kwa sababu yote kwa yote tunataka pointi 3. Yeah.
Yes, karibu kwa swali la pili.
Coach, umeenda kucheza na KMC.
Yeah.
Ukiangalia walipokutana na hizi timu ambazo of course ni timu kubwa bila kupepesa, Azam walichukua 5, wakacheza na Yanga wakachukua 5, wanaenda kukutana na Simba.
Yeah.
Ni kwa kiasi gani haya matokeo ya kwa wenzenu yanawajenga nyinyi kuelekea katika mchezo wa kesho, na nini hasa kipo kichwani kama wachezaji?
Na asante. Na nadhani mwalimu amezungumza kiufundi kwa sababu mechi ya kesho, mechi zilizopita zishapita. Mechi ya kesho ni mechi mpya kabisa. Unaona? Kwa sababu kesho ni Simba na KMC, tofauti na walivyokuwa wanacheza KMC na timu nyingine. Kwa hiyo kesho ni mechi mpya na sisi tutakuja na mbinu zetu ambazo mwalimu ameshatuelekeza na ambazo ataendelea kutuelekeza. Kwa hiyo tutarajie ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini sisi pia tunahitaji matokeo, haijalishi ya goli ngapi, lakini kikubwa sisi tupate pointi 3.
Asante. Swali la tatu. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Zamani Kwale kutoka gazeti la Guardian. Duchu, kwa wewe binafsi umepata nafasi ya kucheza baada ya kurejea Simba mchezo dhidi ya Wydad, imekuongezea morali kiasi gani na tutarajie kumuona Duchu akiendelea kucheza zaidi kuanzia mchezo dhidi ya KMC?
Nashukuru. Mi kama mchezaji kazi yangu kwanza ni kucheza. Kwa kazi ya pili ya kupanga nani acheze au asicheze ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu pale anapokuambia kwamba unacheza ni lazima ucheze kwa sababu hii ndio kazi yetu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kesho nitacheza au sitacheza, hiyo ni kazi ya mwalimu. Kwa hiyo nadhani mwalimu akinipa nafasi nitacheza.
Asante David. Swali la nyongeza moja kwake David Kameta. Ya, wanahabari wanasema imetosha. Asanteni sana na niwatakie mchezo mwema.
Asante sana.
Ya, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano huu kuelekea mchezo namba 111 KMC FC dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo utakwenda.